Kwa sababu hawatambui.
Amen.
Ukisha kuwatambua hawana nguvu. Kwa sababu mchawi anapoenda kuroga, aenda na mwili, anaingia kwa nyama, anaingia kwa pusi, anaingia kwa mende, anaingia, anaenda kwa panya, ndio anaenda.
Amen. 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 Amen.
Lakini we umepewa uwezo na mamlaka juu ya nyama.
Amen.
Kwa hiyo hawezi kuogopa nyama, kwa sababu wewe ni mtu mfano wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Kwa hiyo akienda tu unamuona, enda utanikuta.
Amen. Amen.
Ukimsikia tu paka inakimbia mbio, inalia nywenye, huyu analia, wanaimba mwimbo, huyu analia, hata umbwa wanalia.
Amen. Amen.
Usiponda muda ya kuomba. Kwa nini?
Amen. Mm.
Ni nyama.
Amen.
Mimi nimepewa uwezo na mamlaka ya kutawala.
Amen. Amen.
Amen.
Lakini ukishapata mtu ambaye ni chombo shetani ametuma, akisha kukutosha kwa kutokutii na kuamini neno la Mungu, direct umekuwa kando na Mungu.
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo hautatawala, wao watakutawala, kwa sababu wataiba akili zako.
Amen. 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 Mm. Amen.
Kuna watu hapo wako hawana akili hata kipepeo.
Amen.
Tukiende tunaenda wapi? Kitale. Tunaende. Anaenda Kitale.
Amen.
Hana hesabu Kitale. Twende na kwa Mekwe, twende. Hana hesabu, ye kazi yake ni kipepeo.
Amen.
Ukimuuliza kwamba ni nini umefuata, si tulienda tu.
Hakuna.
Lakini mtu kama hakuna akili atauliza, nikienda nitaenda kufanya nini? Na nitapata nini?
Amen. Amen.
Inatakiwa ujue lengo na faida.
Amen. Amen. Amen.
Ni pepe kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kuna mtu ninabariki.
Amen.
Kuna mtu anapokea kitu.
Amen.
Kwa hiyo usijipuuze kwa hali unayopitia.
Amen.
Usiku wa leo ukimrudia Mungu, ukimkubali Mungu, atakuweka kwa position yako.
Amen. Amen.
Kwa hiyo utatawala tena.
Amen.
Amen.
Utabarikiwa tena.
Amen.
Amen.
Utarejeshewa tena.
Amen.
Amen.
Soma hiyo kitabu ya Wagalatia.
Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi, ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa?
Sisi tunajua kwamba Mungu anatenda, Mungu anatenda, Mungu anatenda.
Amen.
Lakini miongoni mwenu watu wako hapa hawaamini.
Amen.
Hawaamini. Hata ukiona kuomba yao ni miziko, kwa sababu miili yao imefunga.
Amen.
Kwa ajili ujue mwili wako umelogwa, umefungwa, ni mzito. Una usingizi.
Amen. Amen.
Unajua kuna kiburi ingine ambaye si kiburi, lakini ni uzito unakufanya we unaone ni normal.
Mm.
Uko sawa.
Amen.
Lakini watu wanapoona kwa nini yeye yako hivyo?
Amen.
Amen. Kile watu wanaona si wewe, wanaona kile kinachokuvua.
Amen. Mm. Amen.
Lakini mimi niko sawa. Nini hali yangu tu, mimi ni hivyo tu.
Amen.
Inua mkono juu. Sema leo,
Leo
Leo, kwa
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
jina la Yesu,
yoyote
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 aliyoingia kwa
aliyoingia
aliyoingia kwa
mwili wangu
kwa mwili
mwili wangu
leo,
wangu leo,
leo, out,
out, out,
out, out,
out, out,
out, out,
out, out,
out,
kwa jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo.
Nikuulize, uliomba lini? Kwa ajili ujue kwamba umerogwa, uliomba lini? Ukifika kwako direct kitanda kinakuita, aweze kuomba dakika 5. Mwili umechoka.
Amen.
Mwili umechoka.
Amen.
Kama mwili umechoka direct, usiku wote wachawi wanakuja, wanasoma mipango yako kwa moyo.
Amen.
Lakini wakikupata mwili una nguvu, hawezi.
Amen.
Hawezi.
Amen.
Hawezi.
Amen.
Hawezi.
Amen.
Hawezi.
Amen.
Ninakumbuka wakati moja 20 00, 2000, 2000.
Mm.
Nilikuwa kwa nyumba nimelala. Kulikuwa kukorogana kidogo hapo. Sasa nikaenda kukaa. Nikaona paka imeingia. Si, nimefumba macho kidogo.
Unaona macho imefumba kidogo, unaangalia paka nyeupe haina alama yoyote. Kubwa. Sasa nimeamka, paka imeenda mbio. Katoto ka mama mdogo ambaye amefuata mama yangu kalikuwa kwangu na nilikuwa nakalea, nilikuwa nakalipia shule.
Amen.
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 Mimi nimeanza majukumu mdogo.
Amen.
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 Kama umerogwa hautajua kwamba una miaka 25, hautajua una miaka 30, unajiona mtoto.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu akili imeiba.
Amen.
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 Nimenunua plot na miaka 20.
Amen.
Lakini kama umerogwa unaweza kupuuza kila unacho.
Amen.
Hiyo pesa kidogo unayo unaipuuza, unaidharau.
Amen.
Lakini nikaona paka, nikakimbia, nikapata kamsichana kameamuka. Kanasema, kaka, nasikia tumbo ina nyuma.
Amen.
Twende nje niende niende choo. Nikasema fanya choo kwa nguo yako.
Amen.
Niende nje kufanya nini sasa? Hiyo vitu nitawafunza kwa wale watakuwa.
Amen.
Wakinipa neema.
Amen.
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 Ujue kazi. Njoo kitu Mungu alifanya katika maisha yangu.
Amen.
Kutambua kazi ya wachawi.
Amen.
Usipotambua hiyo mchezo, sasa hii nimeshaacha huduma, nimeshaacha.
Amen.
Sasa kananiambia twende kwa choo. Nikasema kunya hapo tu.
Amen.
Kanalia. Mimi sina mambo na machozi yako, nalia. Hata wamama walilia Yesu.
Amen.
Yesu hakumwachilia.
Amen.
Wewe kama lia lia tu. Nikarudi nikakaa kwa kitanda. Nikasikia wewe dudu ausikie.
Amen.
Na ile wakati sikuwa naita dudu. Sababu bado si nilikuwa.
Amen.
Ausikie. Nimesema nini? Hii paka na hii ni same.
Amen.
Hiyo tu. Na hiyo Mungu ninaokuhubiri.
Amen.
Sasa kwa usingizi wananionyesha paka nyeupe na nyeusi.
Amen.
Huyu ni nyeusi, huyu ni nyeupe.
Amen.
Wote hawana alama. Nyeusi.
Amen.
Ninaamuka ninapata tena yule nyeupe.
Amen.
Nikafuata, nimeingia chini ya kabari kuangalia vitu.
Amen.
Sioni. Nikauliza, nikampata kamekaa. Nikaamuka. Saa 10 ikafika.
Amen.
Moyo wangu unakosa amani.
Amen.
Kaenda kwetu kuonana na mama yangu.
Amen.
Saa 10 nikaenda, sababu ilikuwa tunaishi karibu.
Amen.
Nikaenda, napita hiyo barabara, napita navuka hii, naogopa nisikutane na askari.
Amen.
Nilipofika nyumbani nikaingia. Nikapiga kupiga kuja kunifungulia.
Amen.
Nimepata mama yangu anaomba.
Amen.
Hiyo saa 10 Anaomba.
Amen.
Oh.
Amen.
Majinta anta ulufu ni mbaya. Anaomba, anaomba, anaomba.
Amen. Amen.
Anataja watoto wake kwa majina.
Amen.
Anataja. Sasa nimepofika nipika, Bwana nifungulia, nimeingia. Wewe ni nini sasa unatoka wapi? Nikamwambia mama mimi sijalala.
Amen.
Na yeye anasema mimi sijalala, paka imezunguka leo hapa.
Amen.
Nikamwambia mama na mimi paka imeniingililia.
Amen.
Haya, tukaanza maombi.
Amen.
Haya.
Amen.
Nawaambia hivi, watoto wengi wameharibika kupitia malezi ya wazazi wao.
Amen. Amen.
Wa mama zaidi.
Amen.
Sababu mama ndiye anajenga nyumba.
Amen.
Wanaume hawajengi.
Amen.
Siseme amen.
Amen.
Wamama ni watu wa maana sana.
Amen.
Watu wa nguvu sana.
Amen.
Lakini si mama yote.
Amen.
Ni wamama wajezi.
Amen.
Anajua kila anachopanda ili avune kesho.
Amen. Amen.
Vile unavyolea mtoto wako ndivyo atavyokuwa.
Amen.
Hakuna mtu mwingine atambadilisha, ni wewe.
Amen.
Hakuna mtu mwingine atamuongoza, ni wewe.
Amen.
Usiache mtoto shule imubadilishe, usiache mtoto kanisa imubadilishe.
Amen.
Anza kwako.
Amen.
Mtoto anaongea kizungu mingi, lakini hana heshima.
Amen.
Hapo tuko sawa?
Uko.
Mtoto akitoka shule, hapana, uenda kwa anti yao. Watakuja tarehe 27 ili tarehe 28 uende.
Amen.
Wewe utalea lini? Utajua makosa ya mtoto lini?
Amen.
Sasa akishapata miaka 15 maziwa imekuja.
Amen.
Jo anaanza, papa uniombee huyu mtoto asikie, anaanza kuhama nyumba.
Amen.
Anahama, wewe ulimfunza. Si marafiki walikuwa wanamfunza?
Mm.
Kwa hiyo anasikia wazazi warafiki sana kuliko wewe.
Amen.
Lakini ukianza na yeye hata sikia marafiki.
Amen.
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 Sasa mama tukaomba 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 tukapata misingi ya ile paka.
Amen.
Na ile paka yule aliyokuwa anakuja. Sasa nilimsikia akasema kwamba wakati nilikuwa nakuja kaka, nilikuona.
Amen.
Unatuona.
Amen.
Sasa hatukufanya kazi yoyote.
Amen.
Kwa sababu ulikuwa macho.
Amen.
Ndio kwa maana silalagi. Amen.
Amen.
Kabisa. Damu yangu, ule mchawi atakunywa damu yangu. Hapana.
Amen.
Ni kumaanisha yeye hasanza kulala kama mi.
Amen.
Yeye yake ilikuwa maradufu.
Amen.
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 Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ninataka nikufunze nini? Nani aliyokuroka?
Amen.
Kwa sababu walikuja ili waniroge, wafunge kazi yangu. Kazi yangu.
Amen.
Kazi yangu. Hadi nikafika viwango ya kusema kwamba mumefanya kosa kugusa pesa yangu.
Amen. Amen.
Gusa moyo wangu nikufe.
Amen.
Kwa sababu nilipenda pesa sana.
Amen.
Nilipenda pesa. Kalikileta nilikuwa naenda na nimefunga kamba kilikileta kwa longi.
Amen.
Mambo kidogo nimetoa.
Amen.
Narudisha. Amen.
Amen.
Lakini leo hatupika sijui wake tena.
Amen.
Kalikileta imebaki ni Biblia.
Amen.
Sijui ile tamaa iliendaka wapi.
Amen.
Sijui wake tena kalikileta, sijui.
Amen.
Mimi nilijua kalikileta kukuiba pesa kwa kalikileta.
Amen.
Kabisa. Tunapika na wewe na kuwekea percent. Na imetoka ndio hiyo unatoa.
Amen.
Kwa sababu nilifanya diamond. Sasa nilikuwa naiba ama napunguza.
Amen.
Diamond ni wizi.
Hey.
Gold ni wizi.
Amen.
Ni vitu ambavyo unatakiwa kuwa mjanja.
Hey.
Hey. Sasa nilijua kalikileta. Sasa Mungu akabadilisha sasa kuliko mimi nijue kalikileta akaanza kunikalikile mimi.
Amen.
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 Kataa kwa jina la Yesu. Yeyote anayoingia kwa maisha yangu usiku na mchana kwa ajili ya kunifunga, kwa ajili ya kuniroga, ninakataa, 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 ninakataa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Uchao uko, uchao uko. Uko. Cha uko.
Amen.
Tena uko.
Amen.
Si Paulo anasema ninyi wa Galatia nani amewaroga? Kumaanisha uchao uko.
Amen.
Watu wameacha imani. Watu wameacha imani.
Amen.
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 Ninapowaambia kwamba watu, kwa sababu mimi nina moyo ni store. Watu ambao wameniletea uchao wao, nikikwambia ni mtu fulani, utashangaa.
Amen.
Hii kanisa hii.
Amen.
Utashangaa.
Amen.
Kanisa hii.
Hii kanisa hii ni kuambie watu wamepeana uchawi.
Amen.
Unashangaa uchawi, nimepea mtu fulani.
Amen. Amen.
Unapoona tu nakuja tu nikapa naomba, sifanye mchezo. Napambana vita. Ndio kwa maana vita mnaona niko nayo.
Amen.
Ni hiyo mapepo tu.
Amen.
Na siambie mtu. Namaliza. Hakuna hata mtu nimemwambia mtu fulani, mtu fulani. Hii ni mambo yangu.
Amen.
Si ndivyo baba?
Amen.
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 Hivi kanisa hivi tuko hapa nahubiri nafunza usiku na mchana, lakini shetani anaiba imani.
Amen.
Hawaamini, hawaamini, hawaamini.
Amen. Amen.
Kuwa na ufunuo.
Amen.
Yoyote anakuja kukuzungumzia, kuwa na ufunuo.
Amen.
Usipokuwa na ufunuo, utaacha ukweli, utapotea, baadaye utalia.
Amen. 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 Amen.
Hata unaomba jibu haijakuja, si kumaanisha kwamba Mungu atendi.
Amen.
Hapana, Mungu bado anatenda.
Amen.
Kile Mungu anaongoja wakati yako itimilike.
Amen. Amen.
Amen.
Mungu anakataa kukupa muda huu kwa sababu haujakuwa na ukomavu.
Amen.
Mungu amekataa kukupa muda huu kwa sababu haujasimama imara.
Amen.
Mungu anakataa kukupa muda huu kwa sababu haujakuwa na kingo.
Amen.
Wakati utakuwa na ukomavu ndipo atakubariki, ndipo atakupa hizo baraka zote na utakuwa ujua kujitunza.
Amen. Amen. Amen.
Mpendwa, usilie kwa sababu hauna ndoa, ya kwamba nimeomba sana na sijapata mwanaume.
Amen.
Acha nikuambie, shetani akikutembelea kukuroga, akijua, akiweka udhaifu, akisoma moyo wako, atakupa kimtu.
Amen. Amen.
Utaregret nyenge.
Amen. Amen.
Na utarudi kwa dunia, utameza, utaanza kunywa dawa kwa ajili ulale usingizi.
Amen.
Utaanza kunywa pombe kwa ajili ulale usingizi. Utalala umefunga. Zaidi nyinyi wa mama, utafunga kichwa, kichwa inanidunga hapa, naona inateremka hivi.
Kichwa. Amen. Amen.
Nikichukua huyu mpande, naona inatokea hapa.
Amen.
Yenu inatembeaka. Ikiingia hapa inatokea hapa. Ndio kwa maana nimefunga hapa. Unaona hapa papa? Hapa. So unaona hapa pamefura. Pametokea hapa. Ni hiyo kichwa.
Amen.
Usipooleka, acha wale wanaoleka uoleke. Mungu anakutayarishia wako.
Amen. Amen.
Ongoja tu.
Amen.
Hauko mu competition.
Amen.
Hatuko mbio.
Amen.
Tunaongoja wakati.
Amen.
Ijapo haujajenga, si kumaanisha kwamba Mungu amemaliza wafundi wa kujenga.
Amen.
Bado wako.
Amen.
Acha wajenge. We ikako haika nyumba kako.
Amen. Amen.
Hatuko mu competition. Kama una gari, hapana, usikuwe na shaka. Kuna gari mpya yako bado wanaiunda.
Amen. Amen.
Bado wanaiandika.
Amen.
Hawajaanza kuiunda.
Amen.
Wakati itakuja, itapata hii imeshaisha marketing.
Amen.
Tulia.
Amen.
Tulia.
Amen.
Tulia.
Amen.
Ambia jirani wako tulia.
Tulia.
Kuwa na ufunuo.
Kuwa na ufunuo.
Wakorinto wa kwanza 14:6. Ninakupa ufunuo vitu vinne ambavyo mtu anaokuwa na ufunuo hakuwa nazo.
Amen.
Ukikuwa nazo ndipo utapambana na wao na utatoka mshindi.
Amen. Amen.
Hawezi kupambana na wao usipokuwa na vitu vinne. Ndio kwa maana katika maombi tunaomba atufikie jibu ya maombi kwa sababu tunaomba kama wao.
Amen. Amen.
Maombi hatuipimi. Ukifika viwango vya kupima maombi yako, ujua kwamba shetani ameshaingia kwa mwili.
Amen.
Maombi haipimwi.
Amen.
Maombi ni kujazo kwa Mkristo kila siku.
Amen.
Kuna watu hapa kula hawaombi, kulala hawaombi, kutoka kutembea hawaombi.
Amen. Amen.
Wanaomba wakati wanapata shida. Ishindwe.
Ishindwe, ishindwe. Shetani amesha kupangia, amekupata.
Amen.
Sasa unaanza kukombana uharibu kazi ambayo shetani amepanga. Ni tofauti kufunga kazi ya shetani.
Amen.
Kufunga ni rahisi kuliko uharibu na ufunge. 14:6.
Wakorintho wa kwanza 14:6. Neno la Mungu linasema.
Linasema nini?
Ila sasa ndugu, nikija kwenyu kwa kunena kwa lugha, nitawafaidi nini?
Ila sasa ndugu, Nitawafaidia nini? Sasa anaingia sasa mali ndipo pale. Isipokuwa nasema nani? Kwa njia ya ufunuo. Jambo la kwanza, mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu, kuwa na ufunuo.
Amen.
Maombi kwa ufunuo.
Amen.
Kuhubiri na ufunuo.
Amen.
Kutenda mambo na ufunuo.
Amen.
Kutoa kwa ufunuo.
Amen.
Ukikuwa na ufunuo hawatakuelewa.
Amen.
Wanakuelewa kwa sababu uko kawaida.
Amen.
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 Au kwa njia ya elimu.
Au kwa njia ya elimu.
Au kwa njia ya hotuba.
Amen.
Tunasikia hapa anawaambia nini?
Amen.
Wagalatia, nani amewaloga? Kwa sababu amebaiba nini?
Akili.
Akili. Inaomba tukue na elimu. Ya tatu inatakiwa unabii.
Amen.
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 Unatabiria maisha yako. Unatabiria maisha yako.
Amen.
Hapana, unapokuwa na akili unapuuza aibu unaopitia, maisha unaopitia,
Amen.
Amen.
lakini unajitabiria, mimi ni mtajiri.
Amen.
Mimi nilikuwa, nitakuwa. Na vile unavyosema ndivyo utakuwa.
Amen.
Amen.
Si mimi nilitabiria hivyo.
Amen.
Mimi Dudu nilisema vyote nilisema vimetimilika. Kwa sababu nilikuwa na ufunuo, nilitumia akili.
Amen.
Sasa unabii. Sasa ya mwisho ya nne. Endelea. Au kwa njia ya
Au kwa njia ya elimu, ama kwa njia ya hotuba, au kwa njia ya mafundisho.
Mafundisho.
Amen.
Ama njia ya fundisho.
Amen.
Mafundisho ndiyo msingi. Mtumishi wa Mungu, usipofunzwa utakuwa boom, bom, bom. Nimesema vizuri? Hatari ukienda mahali pengine, kwa sababu utakuwa na kimbelembele ya madhabahu ya Dudu, unaenda huyu hauna mipaka.
Amen.
Nyumba ya wenyewe utapita direct kwa chumba? Hapana. Wanakuambia unafuata. Ni kumaanisha mafunzo yatakuheshimisha, mafunzo yatakupa heshima, mafunzo yatakupa kiketi.
Amen.
Kuna watu wengi wamekosa mafunzo na wanadharauliwa leo.
Amen. Amen.
Kuna watu wengi wamekosa mafunzo hawajitambue leo.
Amen.
Kwa sababu niko mwanamke, ukikosa mafunzo kunaisha wewe umekuwa tu mwanamke wa wote.
Amen.
Ukivua haujicontrol. Mke wa mtu haujicontrol. Kwa kukosa mafunzo.
Amen.
Ninafurahi sana vikundi vya wamama kwa sababu wamama wana mafunzo sana. Kwa mwaka wanaweza kupata mafunzo mara 4-5.
Amen.
Ili mafunzo iweke misingi kuishi kwa ndoa yao, si ndivyo?
Amen.
Wangapi walienda mafunzo ya Nakwamekwi? 1, 2, 3. 3 tu. Wote hao hawakwenda. Hawakwenda tu. Lakini mafunzo ni ya maana. Mwanamke akikosa mafunzo na hatari. Boom. Utaona tu kusema hana malezi. Majibu yake haezi kujizuilia ya kwamba niko mke wa mtu, ni nini ninaweza kuongea, ni nini ninaweza kufanya. Ndipo watakuroga na wanakupata. Ukitaka kuingisha kifo kwa nyumba yenu utaingisha, kwa sababu hauna vizuizi. Amen.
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 Haya mambo manne ndiyo yaliyofanya Elijah haangushe manabii wa Baali.
Amen.
Ufunuo.
Amen.
Elimu.
Amen.
Unabii.
Amen.
Mafunzo.
Amen.
Mungu alipokuita alikufunza nini?
Amen.
Mafunzo ya Eli alikuwa peke yake.
Amen.
Wewe uko peke yako. Amen.
Amen.
Hawezi kuchukua muamuzi peke yako. Inatakiwa uulize watu kuliko hata kuomba, kuliko hata kwenda kwa pastor, kuliko hata hapana, huyu aniambie huyo, kwa sababu huyu niliona, huyu niliona.
Amen. Amen.
Elijah akuangusha manabii wa Baali bure.
Amen.
Wanaitwa wanani? Manabii wa Manake walikuwa wanasema ukweli.
Baali.
Hawakuwa wanadanganya. Kabisa. Na kuna mwanamke ambaye alikuwa anawalea. Wamekaa 850 anawalea. 850 anawalea. Halo.
Amen.
Alikuwa na uhakika ya kwamba hawa siwalei bure.
Amen.
Sitoa pesa yangu bure.
Amen.
Kwa sababu nina uhakika wakiongea kitu wanachoongea kinatendeka.
Amen.
Aliamini.
Amen.
Acha nikwambie, kwa uwezo na mamlaka nimepewa.
Amen.
Ijapo kuna wachawi wamekujikusanyika katika maisha yako.
Amen. Amen.
Na walitabiri na kuharibu maisha yako.
Amen.
Lakini siku ya leo uko mbele ya Pastor Dodo nikinena juu ya maisha yako, nguvu zao, uchawi wao, mamlaka yao tunaikanyaga, tunaibomoa, tunaibomoa kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Wow. Amen. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kilichofanya Elijah si wingi wa watu.
Amen.
Kwa sababu Elijah alikuwa na maombi ya sirini.
Amen.
Elijah alikuwa mtu anajitenga.
Amen.
Elijah alikuwa mtu anajificha.
Amen.
Elijah akasababisha watu wamchukie.
Amen.
Kwa sababu kani alikuwa anajitolea kwa Mungu.
Amen.
Usipokuwa na viwango vya maombi ya kutambua wakati Mungu alikuita alikuambia nini.
Amen. Amen. Amen.
Ukisikia watu watakuwa daraja ambaye shetani akiingia kwa maisha yako anakumaliza.
Amen. Amen. Amen.
Haijalishi wingi wao.
Amen.
Haijalishi wingi wao.
Amen.
Haijalishi wingi wao.
Amen.
Amini Mungu wako.
Amen.
Amini maombi yako.
Amen.
Siku ya leo nguvu zao, mamlaka yao inabomolewa, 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 inabomolewa.
Amen. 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 Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Yesu.
Haijalishi kwa sababu tuko wingi. Usitembee kwa maombi ya wingi wa watu.
Amen.
Tafuta uhusiano wako na Mungu.
Amen.
Maombi yanayomfikia Mungu si kwa sababu ya wingi, lakini maombi ya mwenye haki.
Amen. Amen. Amen.
Maombi ya mwenye haki.
Amen.
Maombi ya mwenye haki.
Amen.
Kwa ajili ya kuwa mwenye haki ni wakati unapomsikia Bwana.
Amen.
Kwa ajili ya kuwa mwenye haki ni wakati unapokuwa mtiifu kwa neno.
Amen.
Shout fire.
Fire.
Dunia isikupoteze.
Amen.
Mapito ya maisha isikupoteze.
Amen.
Maongezi ya watu isikupoteze.
Amen.
Isikutoa kwa imani.
Amen.
Mwito wangu si mwito wako.
Amen.
Huduma yangu si huduma yako.
Amen.
Gharama yangu si gharama yako.
Amen.
Mungu wangu si Mungu wako.
Amen.
Kwa sababu Baal walikuwa na miungu yao.
Amen.
Na ilikuwa inawasikia.
Amen.
Na ilikuwa inatenda.
Amen.
Lakini Joshua, Mungu akamwambia kwamba popote unakanyaga nyao ya miguu yako, ninakupa mahali pale.
Amen. Amen.
Kwa sababu gani? Kitabu hiki kisiondoke kinywani chako.
Amen.
Kwanza kutafakari usiku na mchana.
Amen.
Lini ulitafakari neno la Mungu? Ili neno ikupe nguvu.
Amen.
Ili neno ikupe authority.
Amen.
Ili neno ikupe kutawala.
Amen.
Sitaogopa kwa jina la Yesu.
Amen.
Siogope wachawi wa Ludo kwa jina la Yesu.
Amen.
Siogope wachawi kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ndio kwa maana tuchao Tuchautoa wanaleta tunachoma.
Amen.
Amen.
Tena wanaleta papa papa leta.
Amen.
Mwingine alishinda kushika yake, akaambia mtu akasema henda upelekee.
Amen.
Sema leta.
Amen.
Nadhani ile tulichoma na Baba Jo. Tulichoma na wewe. Ile tulichoma na Baba Jo. Leta.
Amen.
Hakuna. Ninajua.
Amen.
Nimeshika kile Mungu aliniambia.
Amen. Amen.
Ninajua mlango ambaye shetani alikuwa anaingia kwa maisha yako.
Amen.
Kweli unajua mlango shetani alikuwa anaingia kwako?
Amen.
Unajua? Kama umeshajua hiyo mlango, funga.
Amen.
Kwa sababu huyu Mungu.
Amen.
Zidi kusimama.
Amen.
Mungu atakupa mamlaka.
Amen.
Usiogope wingi wao.
Amen.
Usiogope kazi yao.
Amen.
Usiogope vile wamefanya.
Amen.
Kwa jina la Yesu utabomoa makao yao, utabomoa kazi yao, utabomoa vituko vyao, utabomoa, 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 utabomoa.
Amen. Amen.
Elijah akaambia manabii wa Baal, kwa hiyo kama mnataka kunyoa, kwa sababu bosi wenu amenitafuta sana, kuliko anyue, inatakiwa nyinyi mnyoe.
Amen. Amen.
Manabii wa Baal wakakuja, akawaambia nini? Mchukue, mchague nyinyi wenyewe.
Amen.
Na muite Mungu wenu.
Amen.
Wakachukua. Wakachukua ng'ombe mzuri.
Amen. Amen.
Wakaweka kwa kuni.
Amen.
Wakaanza kuomba kuanzia asubuhi.
Amen.
Elijah anawaangalia.
Amen.
Siwezi kuomba kwa sababu maombi ni maisha yangu.
Amen.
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 Usiombe wakati ya vitukio.
Amen.
Acha vitukio vikuwa kujaribu.
Amen.
Banki ya maombi yako.
Amen.
Ni ngapi unayo umewekesha?
Amen.
Maombi ngapi umewekesha?
Amen.
Maombi ngapi umewekesha?
Amen. Yeah.
Usihesabu maombi.
Amen.
Usihesabu maombi.
Amen.
Ni ngapi umewekesha?
Amen.
Elijah alikuwa amewekesha.
Amen.
Ilipofika sasa wakajirarua miili zao.
Amen.
Hadi Elijah akakuja kuwakejeli.
Amen.
Saa zingine amelala.
Amen.
Saa zingine amesafiri.
Amen.
Lakini Mungu ninaokuhubiri alalaki.
Amen.
Asinzi yake.
Amen.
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 Huyu Mungu ninaokuhubiri halalaki.
Amen.
Asinzi yake.
Amen.
Wakati wote unamuita, anasema niko hapa.
Amen. Amen.
Heri umuite.
Amen.
Heri kukua network.
Amen.
Network ikikua, anasikia, anajitukuza, anakonekania, anatenda, anafungua, anaponya, anakuinua, anakubariki.
Amen. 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 Amen.
Network ikue.
Amen.
Nani aliyokata network yako?
Amen.
Nani alikuroga? Ulize jirani wako, nani alikuroga?
Nani alikuroga?
Muulize tu.
Nani alikuroga?
Haukukuwa hivyo. Nani alikuroga?
Haukuwa hivyo, nani alikuroga?
Inaweza kuwa maneno ya watu. Usisikie watu, sikia Mungu.
Amen.
Wakati Mungu alikuita, alikuambia nini?
Amen.
Alikukatazwa nini?
Amen.
Wangapi wamebarikiwa? Siniachie hapo, niache mambo ya heri.
Amen.
Ya, hii si nimekufunza iko poa.
Ngesa.
Siko poa. Si umebarikiwa?
Amen.
Mama Ezekiel, si umebarikiwa kabisa?
Amen.
Ukienda tu uliza jirani wako, Mungu alipokuita alikwambia nini? Alikukataza nini?
Amen.
Ya pili, umuulize kwa banki yako ya maombi umewekesha ngapi?
Amen.
Ya ugali tu, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Pa tonge tatu ile. Na wakati uko na njaa unaweka ingine na kushika, oh, unabeba maji.
Amen.
Unaweka. Kwa jina la Yesu ishindwe. Shindwe kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Amen.
Jiulize kwa banki yako Wapi umewekesha?
Amen.
Ilipofika wakati ya Eli, Eli aliingia katika ufunuo ya kwamba mimi siko kimbelembele.
Amen.
Kuna wahuduma kimbelembele, akifika mahali ye direct, mimi ni mhuduma. Hapana, huduma autangulishe, huduma inajitangulisha.
Amen.
Huduma inaongea.
Amen.
Unajua mimi ndio mhuduma kwa madhabahu ya Pastor Dudu, tunafukuzaka mapepo. Sasa ndio wanakupa pepo, jasho imekutoka, jasho imetuka. Sasa njoo usiku nimecheka sana.
Amen.
Unatolea maskari ya manabii maskari, manabii maskari wanakimbiza watu kwa kutoa unabii, macho inatoka hivi.
Amen.
Hiyo ni mapepo.
Amen.
Roho Mtakatifu ukuheshimu.
Amen.
Roho Mtakatifu anakuheshimu, anakupa hekima.
Amen. Amen.
Maskari, dada kwa wapi? Njoo huyu hapa. Maskari. Sasa hapo ulikuja kuna maskari walikushika. Ni maombi tu ya leta maji tuombe. Alipokuja hapa wameshika. Mwingine yuko wapi? Ako wapi? Ndio ule. Uko poa. Alikuja hapa tu. Maombi tu, maji. Kuna maombi ingine imekufanya. Kuna unabii ambayo wamekuzungusha hapa ya maskari. Hakuna. Amen.
Amen.
Kwa sababu maombi ni chakula. Sasa hapa tunatumia mamlaka.
Amen.
Kunaisha lengo ya maombi ni nini? Matokeo.
Amen.
Wako free. Yeye amekataa, sitaenda, niko hapa. Anaweza kucheza hapa na ruka ruka, lakini alikuwa hapa mgongo. Unaweza kumuona kwamba ni kamezeka, lakini unaona bado ni msichana.
Amen.
Na unaweza kuvaa uniform, unarudie uende ufanye credit.
Amen.
Eh? Unaona kuna mapepo ingine na kuvaa umezeka.
Amen.
Angalia, njoo nilikuwa kumuona juzi. Ni ile siku mlitembea na mzee ni jana. Ni alikuja sema papa tumetembea, nikaona mtu amejaa.
Amen.
Nikasema, hey, kumbe ni msichana bado.
Amen.
Lakini ile siku alikuja. Hii mapepo ni mbaya. Naweza kumtunza hapa tu. Naombesha ngamia.
Amen.
Amen. Ametuchekesha usiku hapa, tumecheka sana.
Amen.
Hawataki kulala. Hawataki kulala.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati tunapitia changamoto, kuna manjia wanatufungulia.
Amen.
Lakini yeye alipata njia mzuri.
Amen.
Alipata njia mzuri.
Amen.
Elijah akasema bado ninatengeneza madhabahu. Elijah jambo la kwanza akafanya nini? Akatengeneza madhabahu.
Amen.
Ya pili akajenga madhabahu.
Amen.
Kuna mtu amenisikia?
Amen.
Alitengeneza kisha akajenga.
Madhabahu Amen.
Kwa nini alijenga? Kwa sababu alikuwa mbele ya kipingamizo kama nabii wa Baal.
Amen.
Kweli kuna madhabahu wewe umetengeneza na umejenga ili izuilie wanaokutazama.
Amen.
Wakikufuata kwa hii njia, wakishindwa, kuna ingine watatafuta.
Amen.
Lakini madhabahu ambayo unayotengeneza na kuinua ndio itapambana na wao.
Amen.
Wewe una shida, wewe utatumia mamlaka.
Amen.
Baada ya pale akabeba ng'ombe, akabeba kuni, akaweka, akabeba ng'ombe, akabeba mawe 12, akaingia kwa agano. Akaingia wapi? Kwa agano ambaye ni unabii.
Amen.
Yakobo, hautaita tena Yakobo, utaita Israeli. Mapambano. Akaweka mawe 12. Misingi yako ni nini?
Amen.
Una misingi gani? Amen. Kuna watu hawana misingi.
Amen.
Hauko kwa madhabahu haya, hauko kabisa. Tukiangalia ulimwengu wa roho hauko.
Amen. Amen.
Lakini kimwili huko hapa, kiroho hauko.
Amen.
Kuna mtu ninafunza leo.
Ukijiconnect, ukitengeneza madhabahu, ukiinua madhabahu, haya madhabahu itakupigania popote unapofika.
Amen.
Popote unapofika. Kisha Elijah akiingia katika ufunuo, mapipa manne. Na hapa tumeongelea mambo manne: ufunuo, elimu, unabii na mafunzo. Akasema muweka mapipa manne, kwa sababu hivi vitu ine hawa watu hawana navyo. Wao wanaenda mbio, hawana ufunuo. Hapana, moto haiwezi kushuka ijapo hauna ufunuo. Hapana, moto haiwezi kushuka ijapo hauna elimu. Moto haiwezi kushuka usipoingia kwa unabii. Moto hawezi kushuka usipokuwa na misingi. Misingi kani unayo ya uongo? Misingi kani unayo? Oh. Leta mapipa manne, wakaleta, mumimie maji mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kwa nini mara ya tatu? Ameingia kwa msalaba, akaingia kwa mwanakondoo. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, udongo ukamtapika. Vilivyokufa vikafufuliwa, vilivyokufa vikafufuliwa, vilivyokuwa vimekufa vikafufuliwa. Ukitaka ingia katika misingi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kristo.
Moto ikashuka, ikalamba madhabahu, ikalamba sadaka, ikalamba kuni, ikalamba na maji, ikalamba na mawe.
Amen.
Baadaye akapambana na manabii wa Baal.
Amen.
Inua mkono juu, sema leo kwa jina la Yesu, maombi yangu yatashusha moto, maombi yangu yatashusha moto katika madhabahu. Siku ya leo niko mlima wa maombi, niko kwa mlima wa maombi. Wachawi wote walioinuka kuroga maisha yangu leo, moto wa Bwana, moto wa Bwana iwalambe, iwalambe na kazi yao, na maneno yao, na laana yao, na kazi yao kwa jina la Yesu, na magonjwa yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na aibu yao iwalambe, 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 iwalambe kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Nani anaamini?
Amen.
Amini hivyo.
Amen.
Amini hivyo.
Amen.
Amini.
Amen.
Tuna Mungu aliyo hai.
Amen.
Amini.
Amen.
Tuna Mungu wa kweli.
Amen.
Amini.
Amen.
Tuna Mungu anayotenda.
Amen.
Amini.
Amen.
Tuna Mungu mwaminifu.
Amen.
Amini.
Amen.
Tuna Mungu wa kweli.
Amen.
Hatuna na vitu mingi. Amen.
Amen.
Nikwambia toa sadaka kubwa unipe fulani afanye. Hapana. Nipe imani.
Amen.
Wagalatia, nani aliwaroga? Mumeacha imani.
Amen.
Nipe imani.
Amen.
Ukiamini madhabahu haya siku ya leo, walioingia kwa maisha yako, waliingia kwa mwili wako, wanatoka kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Jumapili unataka kuja kanisa, uzito unakuja, si ni hivyo? Uzito unakuja kabisa, unaweza kupata usingizi ingine ambayo hujawahi pata.
Amen.
Ukitaka kuomba usiku, kausingizi kazuri kanakuja.
Amen.
Kazuri.
Amen.
Ukasema hapana, nitaamuka nitaomba. Na unaamka asubuhi.
Amen.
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 Sema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo.
Ninapokea nguvu na mamlaka.
Ninapokea Na mamlaka.
Ninapokea nguvu na mamlaka kwa jina la Yesu.
Ninapokea na mamlaka. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu vigeregere.
Amen.
Pigia Yesu ndururu, pigia Yesu makofi. Kama ingekuwa mimi ni wewe, ningesimama kwa miguu, ningepigia Yesu makofi ya ushindi, kwa sababu nimeachiliwa, nimefunguliwa, mwili wangu umeachiliwa, maombi yangu imeachiliwa, maono yangu imeachiliwa, akili zangu zimeachiliwa, unabii wangu umeachilia, misingi yangu imeachiliwa. Shangilia Yesu, pigia Yesu makofi, shangilia Yesu, vigeregere kwa utukufu wa Bwana, vigeregere kwa ushindi, shangwe na makofi mazuri, makofi mazuri. Amen.
Amen.
Shika sadaka